Ndugu mtazamaji unanifuatilia mahali popote, tupo kwenye mlima huku ni Kigoma. Tuko Kigoma na tunamshukuru Mungu.
Hebu tafuta hiyo search. Wewe sema nani?
Sogea, endelea kusogea.
Package Magufuli hiyo.
Ninataka tu uwe unaona uumbaji wa Mungu.
Eh.
Mungu ameumba vitu. Kila mahali ambapo ninapita ninaweka vitu vizuri ili uwe unafuatilia na kuviona.
Yaani tengeneza nani?
Hapa ni maeneo fulani ambayo ukisimama unaiona Kigoma kwa chini kule imekaa vizuri. Na asante, tumekuja kumsema Yesu. Kila kitu ambacho tunakikuta ni cha tofauti, lazima nikushirikishe, lazima nikushirikishe ili uwe unauona jinsi Mungu alivyoumba.
Na huko bwana. Nimemwambia
Haya ni mawe makubwa sana, na kuna watu huku pia wamepata fursa, wamepata ajira ya kujiajiri, wanatengeneza kokoto, wanachimba, wako mlimani.
ameuliza hapa, mimi nikamwambia Thomas hajaijaza hii kitu. Na mimi siwezi nikaijaza hii mazingira. Alafu bado maandiko ni mmoja.
Na vyote hivi tunajifunza kwamba kumbe ni Mungu ameviweka, havijajiweka vyenyewe, ni Mungu ameumba.
Lama walikuwa naye kashakaa kujaza. Lama amekaa mimi sikuwepo nyumbani.
Kwa hiyo tunapokuambia kwamba hebu muamini Mungu, hebu achana na dhambi, ninatamani uwe unaelewa.
Thomas ndo alikuwepo. Ameniambia alikuwepo.
Kwa hiyo nimeamua kuhubiri injili kwa vitendo ili watu wawe wanaona jinsi Mungu alivyoumba.
Wewe toka jaza, toka huko nenda kajaza kama ndio hivyo.
Kama nilivyokushirikisha juzi kufuatilia YouTube wakati nipo kule Matema Beach, nilishirikisha jinsi ziwa Nyasa ilivyochafuka, lakini pia tuko Kigoma, napenda nikushirikishe uone jinsi Mungu alivyoumba.
Ndio hiyo kazi.
Unaweza ukaona pita, kumbe huku chini Mungu amefukia mawe makubwa mno, mawe makubwa ambayo vijana wapo huku wanapasua, kama unavyoona kokoto. Huu wote ni uumbaji wa Mungu. Na ninataka nikuambie Mtanzania, lakini mwingine unaniangalia nje ya nchi yangu ya Tanzania na mwingine huko Afrika Mashariki, bara la Ulaya. Hebu tazama Mungu alivyoumba. Ninataka nikushirikishe tu kwamba hebu muamini Mungu, achana na dhambi, achana na vitu vya kidunia. Hivi vitu havikujiumba. Haya mawe makubwa hajajiumba. Hii milima, maporomoko, hata hapa nimesimama ninaogopa kwamba jiwe linaweza likaporomoka likaja, lakini ninaamini aliyeliumba yupo, amelishikilia. Hili linaweza labda likatufunika tukaanza kuwaishwa mbinguni. Sasa ninaamini aliyeliumba yupo, wala haiwezi katokea chochote. Asante unaonifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube. Endelea kufuatilia kila mahali nimekuambia ambapo nitapita, nitazidi kukueleza na nitazidi kushirikisha vitu vingi vya kibaraka. Tuko huku Kigoma, tunahubiri injili hapa Kigoma mjini, tuko na waimbaji mbalimbali wako kina Sifairi Mabuka toka Dar es Salaam, Teni Mbovu toka Morogoro, Bonge la Neema toka Mbeya, na waimbaji na kwaya nyingi zipo, lakini nimeona tupite huku maeneo haya ambapo kuna machimbo ya mawe. Na kweli nimeguswa baada ya kuona haya. Kwa nataka nikwambie ndugu Mtanzania na yeyote unayenifuatilia, aidha uko nje ya Tanzania, aidha uko nje ya bara la Afrika, ninataka nikwambie Yesu yupo na Mungu yupo. Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ndio tunaona uumbaji. Kuna mwingine alisema hapana, vitu vilitokeza kama uyoga, lakini nataka nikwambie unanifuatilia kwenye kipindi hiki ya kwamba Mungu yupo, aliyeumba haya, ameumba hii milima, hata hilo la kwako anaweza akalimaliza. Unapitia nini? Unapitia shida gani? Umeiona dunia ni chungu, umekata tamaa, umevunjika moyo. Nataka nikwambie, zidi kunifuatilia, anaweza akamaliza. Hata kama daktari amesema ya kwamba una kansa, njoo endelea kusogea, nizidi kukuonyesha vitu vikubwa ambavyo Bwana anavifanya na watu wanapata ajira, kama mheshimiwa wetu Rais Magufuli anaposema tunataka kuweka ajira kwa vijana wetu, watu wamejiajiri, wanafumua. Unaweza ukaingia huko, hebu fuatilia ndugu mtazamaji, ifuatilia mpaka huku, lakini nina kahofu kidogo, unaweza ukakutana na nyoka huko. Hivi vyote ni uumbaji wa Mungu, ni uumbaji wa Mungu. Huku kote kuna mashimo, kuna kila kitu. Nataka nikwambie, hili ni jiwe limetulia hapa, yameshikana. Mungu ameumba vyote hivi. Ukimkubali yeye, kumbe anaweza akafanya hilo la kwako, anaweza akakuponya. Ni kitu gani kinakuliza, kimekutoa machozi? Nataka nikwambie, Mungu aliyeumba hili jiwe akashikanisha, anaweza. Anaweza ndugu yangu, anaweza. Mpokee Yesu Kristo aliye hai ili atende kwako katika jina. Nilikuwa nakushirikisha haya yote ili upate kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Asante. Lakini tazama mji wa Kigoma, mji wa Kigoma hii Huku tuko mlimani sana. Hiyo yote ni Kigoma, ni Kigoma. Mpaka huko kidogo ni mgeni, lakini maeneo haya ni makazi mapya. Mungu amewabariki watu wenye fedha zao, wanaporomoa manyumba yao haya. Tumekuja huku, natamani nikushirikishe kila kitu, uone mji huu wote jinsi unavyopendeza. Yote haya ndugu mtazamaji ni